1.664. Hili ni ongezeko la asilimia 11 ya wastani wa mwezi ambao tumekuwa tukikusanya kwa mwaka wa fedha uliopita. Yaani tulikuwa tukikusanya kwa wastani kiasi cha shilingi trilioni 1.5 tu. Lakini sasa kipindi hiki cha nusu ya kwanza ya mwaka huu wa fedha tumevuka kwa asilimia 11 kwa kuongeza hadi kufikia kiasi cha shilingi trilioni 1.664. Hili pia ni jambo la kujivunia walipa kodi wetu na ni jambo la kujivunia kwa Watanzania wote. Pengine hii ndio zawadi ya pekee kwa mtukufu rais wetu kwa heri ya mwaka mpya. Niseme tu walipa kodi mmempa zawadi ya pekee na ni vizuri tukajipongeza, na ndio sababu pengine tumekutana hapa kuweza kukumbushana mambo fulani fulani yanayohusiana na masuala ya kodi. Sasa nini siri ya asante? Nini siri ya mafanikio haya? Mheshimiwa Katibu Mkuu, nitakuwa mchoyo wa fadhila. Sio kwamba hii trilioni 2.088 imepatikana kama matokeo ya juhudi za mwezi Disemba pekee. Hapana. Na wala sio juhudi za TRA pekee kwa upande wa serikali. Kwanza kabisa tukushukuru sana wewe mwenyewe binafsi pamoja na Wizara ya Fedha, lakini na serikali kwa ujumla wake. Mara zote tumekuwa tukipokea miongozo, tumekuwa tukipokea, badala ya tu ya kutuagiza, mmekuwa mkitushauri. Ni ngumu sana kupokea ushauri kwa anayekuongoza. Mara nyingi ni maelekezo tu. Lakini kwa kiasi kikubwa tumejikuta tunapokea ushauri na tunaambiwa kabisa zingatieni sheria zenu. Katika hili serikali tunaishukuru sana. Ndugu zangu wa Tanzania, naomba nirudie, katika hili serikali tunaishukuru sana. Lakini kingine ni kwamba kama nilivyosema, matokeo haya sio ya mwezi huu tu. Mwaka 2015 mwezi wa Disemba tulikusanya kiasi cha shilingi trilioni 1.4. Lakini tulitoka kwenye kiasi cha shilingi bilioni 850. Sasa kama tumetoka bilioni 850 kabla ya kufikia hiyo awamu hiyo iliyopita, na sasa tukapanda mpaka kufika trilioni 1.4, maana yake ni kwamba hilo ongezeko ni cumulative efforts. Sio swala la mtu mmoja kwamba ni TRA ya kipindi hiki tu, hapana. Tunashukuru na tunatambua michango ya waliotutangulia, na naamini kabisa na sisi kwa wakati wetu ukifika tutakaposema tunawaachia, lazima tuseme tunaacha tukawa tumeandika historia kwenye nchi yetu. Naomba nitambue kwa namna kipekee sana mchango wa watumishi wenzangu. Watu hawa wengine hapa hawapo, Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kwa sababu wameondoka alfajiri kwenda kupumzika nyumbani. Sio kwamba wamekaidi mkutano huu. Walitamani sana kuwa na sisi, lakini wamekuwa kwenye mahangaiko mpaka kufikia tulipofika. Natambua sana mchango wao na ninajivunia kwamba timu hii ya TRA tunavyoendelea kuijenga mbeleni tutafanya vizuri zaidi ya hapa. Na mafanikio haya ni chachu tu ya kutufanya tufanye vizuri zaidi kuelekea mbele. Lakini pia kwa namna kipekee niipongeze idara ya walipa kodi wakubwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, idara hii imekusanya kiasi cha shilingi trilioni 1 kwenye mwezi wa Disemba. Kiasi cha shilingi trilioni 1 idara pekee. Na makusanyo haya yamepelekea wao wenyewe kuvuka lengo kwa kukusanya kiasi cha asilimia 113. Ni jambo kubwa na nawapongeza sana idara ya walipa kodi wakubwa na watumishi wao wote. Lakini pia kwa kipekee idara ya forodha nayo imefanya vizuri, makusanyo yake yamefikia kiasi cha asilimia 97, ikifuatiwa na idara ya walipa kodi wadogo na wakati kwa kiasi cha asilimia 85. Kwa hiyo Mheshimiwa Katibu Mkuu, utapenda kufahamu kwamba ufanisi wetu hakuna idara ambayo imefanya chini ya kiwango cha asilimia 80. Wote wameanzia 85 na kuendelea. Tunaamini kabisa hii ni chachu kwetu wote. Lakini zipo idara saidizi. Ipo idara ya sheria, ipo idara ya uchunguzi na upelelezi wa kodi. Hawa wamefanya kazi kubwa kweli kweli. Tulikuwa na changamoto wakati fulani ya kushindwa kukomboa madeni yanayotokana na mashauri kwenye kesi mbalimbali au mashauri yanayotokana na upelelezi na uchunguzi wa kodi. Walikuja na wazo. Walipokuja na wazo tukalijadili, tukalipendekeza. Ndani ya kipindi kifupi tumewapa hiyo kazi, wamekusanya shilingi bilioni 50. Wao sio idara ya makusanyo, lakini wamesaidia bilioni 50 kutokea kwenye jukumu lao. Nawapongeza sana idara hizo mbili kwa mchango wenu mkubwa, na natambua kwamba bado mnayo kazi kubwa kuelekea mbele. ICT ni watu ambao hata tunapozungumza hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu hawapo.
Labda tu atakuwepo mkurugenzi, tuna watu wawili watatu wako kwenye laboratory huko. Maana TRA tunayoitafuta sisi sio TRA ya kuendesha shughuli kwa mikono. Tunaitafuta TRA imara ambayo msingi wake mkubwa itakuwa ni ICT. Watu hawa pamoja na kusaidiana watu wachambuzi wa mifumo ya kibiashara, yani business analyst, wametutoa, wamefanya kazi kubwa, ndio waliotengeneza mfumo wetu wa e-filing na ndio wao ambao wanaendelea kuboresha mifumo mbalimbali ya EFDMS pamoja na VAT returns na mifumo mingine mingi ya mamlaka. Hii ndio inapelekea hata haya makusanyo kufikia huko, ni kwa sababu ya matumizi ya mifumo. Tutaendelea kuwekeza huko na nakushukuru sana wewe binafsi umekuwa ukinipa moyo na kunikumbusha mara zote, Mhede, wekeza kwenye mifumo. TRA iwe ya mifumo. Neno lako siku zote huwa linatupa nguvu kusonga mbele. Na tunaamini, tunakuahidi kabisa kwa niaba ya serikali tutafanya vizuri kuelekea mbele. Mwisho sio kwa umuhimu, mikoani, kwenye mikoa midogo, mikoa mikubwa ya kikodi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tuna makundi kama matatu hivi ya mikoa yetu ya kikodi. Moja, kuna mikoa mikubwa, lakini kuna mikoa ya kati na mikoa midogo kabisa. Kwenye kundi la kwanza la mikoa hii mikubwa, yenyewe huchangia 80% ya mapato ya kodi za idara hiyo husika. Hii iko mikoa 8 hadi sasa. Napenda kukuambia kwamba kuna mkoa mmoja umevuka lengo la zaidi ya 127%. Huu ni mkoa wa Dodoma. Pamoja na changamoto zilizopo Dodoma za EFD, narudia, pamoja na changamoto zilizopo mkoa wa Dodoma za matumizi hafifu ya EFD, wamefika 127% mwezi huu wa Disemba, kwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni zaidi ya bilioni 17. Hao tayari wamevuka, sio wadogo anymore. Na kwa msingi huo sasa tunapeleka huduma zaidi Dodoma. Na huduma ya kwanza ambayo tumeshaianza na ipo waliopo wako ground ni huduma ya idara ya uchunguzi na upelelezi wa kodi. Hiyo tayari tumeshailand iko Dodoma. Kwa sababu ukishakuwa hivyo kuna mambo mengi huwa yanatokea yanahitaji intelijensia ili kuhakikisha kwamba yale matakwa ya sheria kumfanya mtu atii sheria kwa hiari, ku give effect to the tax laws, yanatekelezwa ipasavyo. Na idara hiyo ya uchunguzi na upelelezi wa kodi ina jukumu la kuhakikisha kwamba kifungu hicho kinatekelezwa ipasavyo. Kwa hiyo mkoa umehama. Lakini pia kwa mikoa mikubwa ambayo ilikuwepo hiyo 8, mkoa wa Kariakoo umevuka lengo kwa 113% kwa taarifa ambazo ninazo. Nawapongeza sana manager pamoja na watumishi wote wa Kariakoo. Lakini pia Kariakoo nawapa changamoto. Hatutakiwi kuishia hapo. Kariakoo bado kuna kazi ya kufanya, nawapongeza huku nikitambua kwamba bado kuna kazi ya kufanya. Ninaamini kabisa tukikamilisha yale mambo tuliyokubaliana, Kariakoo itakuwa sio hiyo ya leo, itakuwa zaidi ya hapo. Kwa upande wa mikoa midogo, ukiachia hiyo ambayo nimeshaitamka, kuna mikoa mingine pia imevuka. Mtwara ni mojawapo, Rukwa ni mojawapo, imevuka kwenye malengo yake, na mikoa mingine mingi. Nawapongeza watumishi wote kokote mlioko ambako mmepambana kuhakikisha kwamba malengo haya yanavuka kwenye mikoa yenu. Hivyo tusibweteke. Lakini ile mikoa ambayo haijavuka tuendelee kujiuliza kwa nini. Tuendelee kujiuliza kwa nini. Nini ambacho mnataka kamishna mkuu afanye ili tufanye vizuri zaidi? Sisi hatupaswi kuwa watu wa kushindwa. Huku tukikumbuka kwamba wajibu wetu ni wajibu ambao unasaidia kila Mtanzania. Na hata wasio Watanzania walio wageni wanakuja hapa wanapata huduma zinazopitia mamlaka hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwatia moyo na kuendelea kuwasisitiza kwamba ni lazima tujiongeze na tufanye vizuri zaidi. Lakini pia ishu kubwa inayotukabili ambayo tunapenda sana kukumbushana kila siku ni ishu ya compliance. Compliance kwa walipa kodi na compliance kwa watumishi wenyewe. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama tutahamasisha walipa kodi kutii sheria, alafu sisi tukawa vinara wa kuvunja sheria, tutakuwa tunatengeneza equilibrium inayotakiwa. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwakumbusha watumishi wote kwamba suala la utii wa sheria haliwahusu walipa kodi pekee, linatuhusu na sisi. Masuala ya nidhamu hayawahusu walipa kodi pekee, yanatuhusu na sisi. Lakini la mno ni wakumbushe wataalamu waelekezi wa masuala ya kodi. Mnao wajibu wa kisheria ambao kinyume chake mtashtakiwa kama wahujumu uchumi kama hatutazingatia misingi tuliyojiwekea ya kushauri walipa kodi kwa kuzingatia matakwa ya sheria. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na wanahabari na watumishi wenzangu wote mliopo hapa, napenda kurudia tu kwamba moja, heri ya mwaka mpya. Tunawashukuru sana kwamba mmekuja, na zaidi ya yote tunasherehekea pamoja mwaka huu mpya kwa ushindi huu wa kupata trilioni 2.088 Sawa na asilimia 101 ya lengo tulilokuwa nalo kwa mwezi Disemba 2020. Asanteni sana kunisikiliza.
Narudia tena kutoa pongezi nyingi kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa makusanyo ya kihistoria ambayo daima yatabaki kwenye kumbukumbu za taifa hili kwa kufikia makusanyo ya zaidi ya trilioni 2 kwa mara ya kwanza kuwahi kutokea. Nawapongeza sana. Na ni bahati nzuri siku ya leo imeangukia tarehe 1 ya mwaka mpya 2021. Kwa hiyo itakuwa ni kumbukumbu nzuri hata kuiandika na ni rahisi kuikumbuka. Pia nawapa changamoto ya kuendelea kufanya kazi vizuri na kuvunja tena rekodi mlioiweka nyinyi wenyewe kama ambavyo mmezivunja zilizokuwa zimetangulia. Kwa hiyo nawapongeza sana mamlaka, Wizara ya Fedha kwa niaba ya waziri mwenye dhamana na wizara hii, serikali kwa ujumla wake, tuko pamoja na nyinyi. Yale mapungufu ambayo nimeyataja tuyafanyie kazi kwa pamoja tukishirikiana, ili serikali hii iweze kuwa na wigo mkubwa wa kikodi na kuwa na uwezo mkubwa wa kuihudumia serikali pamoja na miradi ya hasa ya kijamii kwenye sekta ya afya, elimu, maji, usafirishaji na miundombinu mingine muhimu kwenye uchumi wa nchi hii. Yote haya yanabakia kuwa ni jukumu la serikali.